Wewe Makolo. Wewe unaharibu picha bwana, uko ndani bwana. Sogea nyuma kidogo. Katana, sio mimi tunaenda kwa position. Jimmy, Mr. Ama kana watu kana.
Jamaa, songeni hivi tupate picha. Songeni hivi.
Jimmy. Hakuna mwenye ungeenda chini kabisa. Hakuna mwenye ungeenda chini.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja zinakujia kutoka Mombasa, ambapo kama unavyoona ni wafuasi pamoja na wapambe wa gavana wa kaunti hiyo Hassan Ali Joho. Tunaarifiwa kwamba ndio kwanza anamaliza kuhojiwa katika makao makuu ya polisi katika eneo la Pwani, na anaondoka hapo na wafuasi wake. Bila shaka kama atakuwa anazungumza na wanahabari, tutakuletea hayo moja kwa moja. Ukiangalia kutoka kwa mbali tunaona wanasiasa ambao wameandamana na Gavana Joho kule nyumbani kwao wanamfahamu kama Gavana 001. Hizo ni picha za moja kwa moja na tunaendelea kufuatilia kwa karibu. Naam, pengine ni tukiendelea kufuatilia kwa karibu, Mheshimiwa Koigi Wamwere, yale yanayoendelea katika kaunti ya Mombasa, unadhani kwamba wengi wanaona kama ni masuala ya kisiasa? Mtazamo wako kuhusiana na swala hilo?
Kwanza lazima tukubali ya kwamba siasa zimo katika karibu kila jambo linalotendeka nchini, hata yale ambayo hayakutendeka. Ni vigumu sana kuondoa siasa. Nadhani kitu muhimu cha kujiuliza ni kama siasa zinazotumika katika hali fulani ni siasa zinazofaa au ni siasa zisizofaa. Kwa mfano, hapo awali umeuliza ni kitu gani ambacho watu wanafanya ili kuzuia siasa za fujo au vurugu katika mikutano yetu na kadhalika. Na nilikuwa nataka kusema ya kwamba ili vurugu isiwemo katika yale ambayo tunafanya au yale ambayo tunaelekeza wananchi kufanya kama viongozi, lazima kuzuiwe kabisa kuingia kwa wakora katika uwanja wa siasa, kwa sababu uwanja wa siasa sio lazima uwe wa vurugu. Tumetazama katika nchi zingine na tukaona siasa za amani ajabu, ya kwamba mchakato mzima wa uchaguzi unaweza hata ukakosa kisa kimoja cha fujo. Hapa tuna falsafa ambayo inatuelekeza kwenye fujo ya kutokataa, ya kutokubali, ya kwamba ile methali isemayo ya kwamba asiyekubali kushindwa Si mshindani.
Si mshindani.
Sasa kama watu hawakubali kushindwa, inakuwa ni vigumu sana kupata utulivu, amani katika shughuli zetu za kisiasa.
Bwana Bisa, ndio. Bwana Kakai, wewe mtazamo wako kuhusiana na yanayojiri Mombasa?
Nafikiri kwanza sheria lazima ifuatwe, na kwa sisi tuwezi jua, tumesikia, tumemwona Gavana 001 kutoka kule, kwa hivyo lazima tungoje tuone mambo yatatoka vipi. Lakini vile mzee Wamwere amesema, katika kila jambo hasa nchi hii kunaonekana siasa ndani yake. Wanasema kuna siasa, kuna siasa. Kwa hivyo pia kwa sisi si vizuri pia tuingie katika hayo mambo, tungoje tuone, kwa sababu wameenda pale wameongea na wale makachero, tuone vipi. Lakini tusisome siasa katika kila jambo.
Naona ndugu Muhoro anataka kuzungumzia hilo. Je, unadhani pengine misimamo ya Joho dhidi ya serikali imechangia masaibu yake sasa hivi?
Niseme hivi kama mhadhiri, ni kwamba Joho mwenyewe jana aliweza kutupatia ile certificate kuonyesha alipata ngapi, na vile tunajua kwamba katika sheria zetu gavana lazima awe na degree na shahada ya degree. Kwa hivyo swali ambalo wengi wanataka kujua, na naamini kwamba CID wanataka kuuliza hilo swali, je, uliweza kwenda aje chuo kikuu ukiwa na D minus bila kuwa na ukora fulani?
Kwa hiyo wewe hauamini kama ni siasa moja kwa moja?
Kwa hivyo mimi sioni siasa. Mimi naona ni Kenya National Examination Council ambayo ilisema kwamba hii shahada ya Joho ina tashwishi. Kwa hivyo tupatie kitengo cha CID waseme kwamba kama ni ya kweli na si ya kweli. Jana akafanya vizuri Gavana Joho akatuambia kwamba shahada alama alizozipata ni za D minus. Na katika chuo kikuu ambacho mimi nafunza D minus huwa hatuna kamwe. Kwa vile kuna ile alisema kwamba unaweza ukaenda mbele ukapata C minus, na ni vizuri Wakenya waelewe hivi, kwa vile labda Joho anaweza tupeleka vibaya. Ukipata C minus unaweza ukaja chuoni ukapata certificate. Ukapata certificate. Kutoka certificate ukapata diploma,
Ndio.
Pre-university.
kutumia ile diploma yako unapata degree.
Kuna hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa ambazo mtu akapitia akachukua.
Kuna hatua ambazo unatumia, lakini D minus hapana.
Aha.
Kwa hivyo lazima watu wachunguze wajue kwamba ni vipi aliweza kupata shahada ya degree bila kutuambia kwamba alipata certificate, alipata pre-university certificate ama diploma.
Na ndio. Ama ilikuwa kwaje?
Nafikiri ile ni jambo la kuangalia kama kuna ukora fulani, si siasa.
Nataka tumalize. Ndio. Nataka tumalize manake mwenzangu Fred Ndimuli anajiandaa kabisa kwa ajili ya taarifa zetu za hapo saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Kwa maneno tu mafupi sana ya kutufungia mahojiano yetu pamoja na Citizen Extra awamu ya Kiswahili, nitatoa tu dakika moja moja kwa kila mmoja wenu. Mheshimiwa Koigi Wamwere, kwa nini watu wakuchague wewe kama seneta wa Nakuru?
Mimi nataka wanichague kama seneta wa Nakuru kwa sababu kwanza niseme hakuna kazi ambayo ni muhimu katika kazi zote za kaunti kuliko kazi ya kuchunga na kulinda mali ya kaunti. Kwa hivi sasa utakuta ya kwamba pesa zinatumiwa vibaya sana, na ndiyo sababu maeneo mengi ya mashinani yamekosa maendeleo. Ili maendeleo yapatikane, lazima tuwe na seneta ambaye atakuwa ni mtu wa haki, mtu ambaye si mlafi, mtu ambaye hatafanya urafiki hata na gavana ili atupiwe kitu kidogo ndio waweze kula pamoja. Tunataka mtu ambaye atahakikisha ya kwamba pesa zikipeanwa na serikali kuu zinafika mashinani na zinafikia mwananchi wa kawaida.
Na zinatumika kama zilivyotakiwa.
Na ni kwa sababu hiyo ndiyo falsafa yangu na ambayo siioni katika wapinzani wangu.
Asante.
Naamini ya kwamba anayetosha zaidi kuwa seneta na ni Koigi Wamwere.
Asante sana. Bila shaka mimi nakutakia kila la heri katika safari yako hiyo.
Asante.
Ndugu Bisau, kwa sekunde 30 kutufungia, kwa nini wananchi wa kuamini na kiti cha ugavana Trans Nzoia?
Okay. Kwanza mwaka 2013 niligombea kiti hichi, nikija ajenda zangu mambo 12, na nikawaambieni wana Trans Nzoia kwamba kazi ya gavana haitaki mheshimiwa, inataka mtumishi. Nikachukua ule ujuzi wangu wa zaidi ya miaka 15 na Umoja wa Kimataifa nchi tofauti tofauti, nikauza zile sera zangu na nikawaambia Trans Nzoia kama Kenya ndogo inataka gavana pia atashikanisha haya makabila yote. Tuangalie mambo ya kilimo kwa mfano, elimu tuguze, mambo ya miundombinu, fursa za ajira, na pia tulete ule umoja na amani.
Asante.
Kwa hivyo wana Trans Nzoia, mimi niko tayari kuwafanyieni kazi, sio kama mheshimiwa, kama mtumishi.
Shukran. Ndugu Muhoro, kwa sekunde 30 kabisa, kwa nini watu wasimchague tena David Gikaria na badala yake wakupatie wewe?
Naambia watu wa Nakuru mjini mashariki ni kwamba ni wakati tuanze upya. Kwa muda mrefu tumekuwa na siasa za vita, siasa za ufisadi, siasa za ulaghai. Lazima kama nchi na kama wakaaji wa Nakuru tuanze mwanzo mpya. Tumchague Daktari Muhoro ndio tuweze kukuza constituency yetu.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda uliotengewa Citizen Extra awamu ya Kiswahili unakatikia hapo kwa sasa. Imekuwa shani na fahari kubwa kuwa nawe kwa muda huo wote. Napenda kuwashukuru tena wageni wangu ambao wamekuwa hapa kuchanganua baadhi ya mambo, Mheshimiwa Koigi Wamwere na vile vile ndugu yangu Bwana Muhoro Michael na Bwana Kakai Bisau. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, sasa itakuwa ni wakati wa kumpisha Fred Ndimuli kwa ajili ya kuletea taarifa za hapo saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitarudi tena hapa saa 10 kwa Citizen Alasiri, lakini wakati huo nawaacha na hizi picha za moja kwa moja kutoka Mombasa tukifuatilia kazi.